Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa Karima Story bwana ameamua kukumbushia jinsi ambavyo Jokate Mwegelo alikuwa akipendana sana na Hamisa Mobetto.
Sawa sawa.
Mapenzi ya dumu bwana.
Ushikaji wao nini umefikia ukafikia pointi watu wanavyodai huenda unaweza kuwa haupo tena, lakini hatuna uhakika kama umekwisha hivyo, lakini watu wanaanza kuleta mpaka kumbukizi kwa sababu ya ile video ya jana ambayo iliweza kuonekana.
Sasa hapa bwana Karima Story kaweza kuposti video, hebu tuiangalie hapo kwa ufupi. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, walikuwa wanapendana sana. Hapo alikuwa kwenye msiba wa babake na Jokate.
Walikuwa shikaji. Msiba wa babake na George.
Alikuwa kwenye msiba wa babake Jokate bwana da.
Hamisa kwenda kule nini kama rafiki yake.
Kama rafiki yake.
Ukiachia hiyo pia kuna ile video ambayo wako Kisarawe. Unajua zile sasa watu wanakuwa hawaamini, mbona walikuwa ni marafiki kabisa, ushikaji kule nini, afa sasa hivi kwendo mnataka kutenganishwa na kitu kidogo kama ni kweli. Kwa watu hawaamini.
Maisha yanabadilika, maisha yanabadilika.
Wanasema kwamba da, ama kweli mapenzi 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 mapenzini.
Mapenzi mapenzi. Karima Story akaja akaandika kwamba jamani, Hamisa na Jokate bado ni marafiki hapa wakiwa kwenye msiba jamani. Msitake kuwagombanisha, tuwaache waendelee na urafiki wao.
Msitaki kuwagombanisha.
Anasema hawa bado ni marafiki, hataki kuamini.
Bado ni marafiki. Hataki kuamini kama wametengana urafiki wao.
Huyu hapa anasema kwamba video ya kitambo sana hiyo, na Hamisa alivyo na karoho kake special, yeye ndo msanii pekee alienda kumfariji mheshimiwa alipofiwa na babake. Maisha yanaenda kasi sana jamani. Alikuwa peke yake hapana bwana.
Wasanii kweli wote kweli Jokate ende sema tu labda ndo alionekana hapo, yani kwenye kamera hizo.
Hapana bwana. Sasa huyu anasema lakini Hamisa pia hajawahi kukiri kuwa anatoka na Vunja Bei. Wenzie ndo maana akamchukia na yeye ndo kwamba mwenzie ndo maana kamchukua na yeye ndo anajijua anawajua wadada wa mjini. Ana maana gani huyu?
Mwenzake ndo maana ndio kamchukua, ndo maana
Anasema lakini Hamisa pia hajawahi kukiri kuwa anatoka na Vunja Bei.
mahusiano.
Mwenzie ndo maana kamchukua na yeye ndo anajua wadada wa mjini.
Okay.
Kwamba Hamisa hajawahi kukiri, kwa ndo maana Jokate
Hajawahi kukiri Jokate kamchukua. Kwa hiyo huyu Hamisa wanahisi labda Hamisa ndo atakuwa ameanza kuchukia. Itakuwa hivyo sasa manake, kwa sababu kama Hamisa hajawahi kujitambulisha kama huyu ni mpenzi wangu, Jokate ne
sio Hamisa ndo amewahi kujichukia. Yaani Hamisa ndo mtu ambaye tunaweza tukasema ameanzisha beef.
si ndo manake yani kaanza kumchukia, nilikuwa namaanisha kamchukia Jokate kwa sababu Jokate kamchukua inavyosemekana.
Huyu anasema kwamba mimi jamani natamani pasiwe na ugomvi kati yao. Wakumbuke walipotoka wao wawili, afu maisha endelee, wazibe masikio kuhusiana na waja.
Maana waje ndo wanapenda ugomvi. Kuna watu ambao wanapenda waone watu hamna furaha, waone watu mnakosana kila siku, mnatukanana, kwao ndo inakuwa ni furaha yao.
Huyu anasema Hamisa hana makuu, mdada wa watu, roho yake safi nzuri. Huyu mwingine anasema kwamba hakuna urafiki wa kushare dudulai huyu. Anasema hapo sisi tunachojua TBC ni chombo ya Fred. Sasa kwamba tangu lini wanawake wanaoshare dudulai huyu moja wakawa marafiki? Walitoka wote kwa Diamond na wamekutana kwa Fred Vunja Bei. Alafu acha unafiki Karima Story, hii video ni ya zamani kabla hawajagombana. Alafu acha kutagi kwenye upuuzi wako wa kinafiki. Anasema mkauko wewe.
Yeah, ameweka kama kumbukizi, yani watu jinsi ilivyokuwa wana kipindi hicho walikuwa wao ambao walikuwa wanapendana kabisa na walikuwa wanaishi fresh peace.
Ni kumbukizi
Yani lakini leo hii kweli ndio imefikia hii hatua kweli ndio kwamba hadi mnakaushiana. Kwa hiyo hicho ndio kitu Karima Story anakimaanisha, na sio kwamba eti kamaanisha au kaposti video aseme kwamba ni sasa hivi. Hapana.
Huyu anasema kwamba mbaya wao ni Fred Vunja Bei. Yaani hilo janaume linakuja kufilisika kwa uchawi wa wanawake. Jamani.
Na Mtego walikuwepo wanawake.
Huyu anaungana na Mitego. Watu matajiri ambao pia waliwekeza nguvu zao nyingi kwa wanawake.
Lakini mwisho wa siku wakapotea. Kwa naye Fred Vunjabei atapotea. Lakini Fred Vunjabei ni msomi pia. Unajua ndio yule alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini alikuwa na elimu kama alionao Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ni mfanyabiashara msomi.
Okay.
Ndio tofauti wake labda na wale wengine. Huwezi jua anaweza kadumu na pesa zake akawa ni siku zote na wanawake anawatoa anawapa, kwa sababu kama unaambia watu akikupenda anakupa mtaji.
Na wanawake anawapa.
Anakufungulia sio mtaji labda duka, anafungulia duka. Kwa hiyo sasa unaona huyo mtu sio mtu wa kawaida huyo. Huyo mtu sio wa kawaida.
Yaani ni kwamba wanakuuliza unataka kuuza mafuta, unataka kuuza nguo. Mara nyingi yeye ni nguo.
Unataka kufungua duka la nini? Nguo za watoto, nguo za wakubwa au za kuanzia miaka 15 mpaka 20.
Nguo za watoto, wakubwa, wazee.
Sababu kuna maduka hivyo, duka special kwa ajili ya nguo kuanzia miaka 15 mpaka 20.
Bibi mimi kasauti laini kanakuja, bibi mimi nataka duka la wadada. Kesho unaagizwa mzigo chini.
Mzigo unatua moja kwa moja kwa Fred. Fred yuko poa sana. Fred kwa sababu hata yule Mwakinyo ashamwambia anaenda kuchukua nguo pale bure. Unaona mtu nani mtani yuko poa sana yani.
Sasa kwamba huo msiba wa lini jamani, mbona Hamisa anaonekana sura bado ina mapembe, itakuwa ni kabla ya kwenda kufanya surgery, si ndivyo?
Zile na mapembe. Kwani hapo mapembe imetoka wapi?
Sasa kwamba wanagombana wenyewe, nani anawagombanisha nani? Hamisa akasema Vunja Bei rafiki yake hajawahi kutoka naye, kaona Joketi kajiweka na yeye kajisogeza. Anasema mpumbavu mkubwa huyo.
Kwa manake hajawahi kusema kwamba ni mpenzi wangu, lakini Joketi yeye ndo nataka unatokana mheshimiwa.
Eti Hamisa yani kwamba Joketi, kwamba kaona Joketi yupo kajiweka, alafu Hamisa kaanza kujisogeza sogeza.
Alafu Hamisa naye kajileta, okay. Kwa Hamisa ndo mpumbavu.
Sasa kwamba lakini tuambie Vunja Bei kapinduliwa hajapinduliwa, hilo ndo msingi kwetu. Kwamba lakini tuambie Vunja Bei kapinduliwa hajapinduliwa, hilo ndo la msingi kwetu. Maana gani?
Pinduliwa na nani sasa? Na Hamisa au na mheshimiwa?
Huyu hapa anasema kwamba kwa nini hawataki kushare Dudulai huyu jamani? Kwa sababu kwamba msiba upi tena jamani, toa ufafanuzi basi tuchangie mada. Kwa sababu kwamba tunaongea kuhusu Simba Day, usitufanye sisi ni watoto kwamba tumuoni mheshimiwa akitembea akampita Hamisa kama amfahamu.
Kama hajui kinachoendelea.
Kwamba tuongelee Simba Day.
Yaliyotokea uwanjani ni mengi sana. Na hilo mojawapo la Hamisa na Joketi.
Huyu anasema wanakumbatiana mbele ya kamera, wanafanya makusudi kwa komesha wambea, mseme tena. Jamani, hii msiba wa zamani.
Hiyo ni ya zamani. Watu wanavurugika akili yani hapo, Wengine hawafuatilii, yani hapo kuja tu comment, kumbe ni vitu vya zamani sana hivi.
Yaani hamna watu, yani comment tu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.